Hebu tuwafikirie watu wazima kwanza. Ukiona kuna mtu amekuzidi umri, ni heri umpishe siti. Hasa akina mama wapewe siti kwanza. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Makonda oye! Arusha oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Arusha, nimetumwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, nije mkoani Arusha, katika jiji la Arusha, hususani kwenye wiki hii, wiki ya wanawake duniani. Katika sehemu ya maadhimisho ya wiki ya wanawake duniani, Mheshimiwa Rais ameelekeza tutoe msaada wa kisheria, sio kwa wanawake tu, kwa kila mwana Arusha mwenye mahitaji ya msaada wa kisheria. Katika historia ya nchi hii, jambo hili halijawahi kufanyika, linafanyika katika awamu ya 6 wakati tuna rais mwanamke anaitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani Dr. Samia anaandaa wanasheria, anawapeleka katika kila kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia Pemba mpaka Mtwara, kuanzia Mtwara mpaka Kagera, kuanzia Kagera mpaka Arusha, kuanzia Arusha mpaka Kigoma, kuanzia Kigoma mpaka Tanga, kote anapeleka wanasheria. Tumezoea wananchi ndio mnawatafuta wanasheria, lakini kwa Samia wanasheria ndio wanawatafuta wananchi. Hii ndiyo faida ya kuwa na rais mwanamke. Unajua sisi wanaume tunapenda kufikiria mambo fulani makubwa sana, lakini wenzetu wanawake wanafikiria zaidi maendeleo ya jamii, wanafikiria sana nafsi za wanadamu, wanafikiria changamoto za watu wasio na uwezo. Leo Samia amewakumbuka nyinyi. Kama mimi waziri wake wa Katiba na Sheria amenituma niwe hapa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, maana amedhamiria watu wa Arusha mpate haki zenu. Tumekuja na timu ya wanasheria hapa zaidi ya 50. Tumekuja na Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tumekuja na wasaidizi wa sheria ili kutatua kero zenu. Zipo kero ambazo tutazimaliza ndani ya siku 8. Zipo ambazo hazitaisha, tutawapa wataalamu wa sheria waendelee kuwasimamia, ambao gharama zote analipa Samia. Ipo migogoro ya muda mrefu tutaimaliza, ipo ambayo itaendelea. Muhimu zaidi, Samia ameagiza mtumishi yoyote wa umma ambaye ndiyo chanzo cha migogoro hii, mimi nihangaike naye. Kwa hiyo ewe mtumishi wa umma ambaye ndio umekuwa chanzo cha kuwadhulumu wananchi wanyonge, kuwatesa na kuwaonea, 40 zako zimefika. Samia ameandaa dawa ya kwako, imechemka, imeiva, nimekuja kukunywesha. Tutahakikisha kila Mtanzania, kila mwana Arusha anapata haki yake. Nimezunguka kwenye mabanda yote, nimejionea mwenyewe, Huduma za kisheria zinaendelea, na baada ya mkutano huu wataalamu wameniandalia na mimi dawati kae niwasikilize watu. Nitafanya hivyo leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu haya ndio maelekezo ya Samia. Amesema waziri, nenda kasimamie na katekeleze. Kusimamia ni kuhakikisha wasaidizi wangu wanafanya vizuri, kutekeleza na mimi mwenyewe husika katika jambo hilo. Kwa hiyo niwaombe, tuna rais ambaye anatujali sana sana sana. Rais kama huyo ni kumlinda kwa nguvu zote, kumwombea maisha marefu, kumwombea aendelee kudumu madarakani, ili msaada huu, wewe fikiria msaada huu endelea kwa miaka 5 ijayo, kutakuwa kuna kero nchi. Na falsafa yake anasema msaada wa kisheria wa Mama Samia kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Mambo mangapi? Manne: haki, usawa, amani na maendeleo. Samia anataka mpate haki zenu, na mkishapata haki wote, manake jamii itakuwa na usawa. Hakuna wa kumuonea mwingine, hakuna wa kumdhulumu mwingine. Lakini dhulumu afu kaja sema unataka haki, lazima uwe umetenda haki wewe, ndipo na wewe udai nini? Tukisha kuwa na jamii yenye haki, tunakuwa na jamii yenye usawa. Hakuna anayemuonea mwingine, hakuna anayemdhulumu. Jamii ikiwa na usawa, jamii hiyo inakuwa na amani, na jamii ikiwa na amani, jamii inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo Mama Samia anataka mpate haki, mpate usawa, mpate amani, ili muweze kuleta maendeleo. Badala ya kutumia muda kuhangaika kufuatilia migogoro yenu, tutumie muda huo kulima, tutumie muda huo kufuga, tutumie muda huo kufanya shughuli za kibiashara za kimaendeleo, ili uchumi binafsi na uchumi wa nchi uweze kukua. Kwa hiyo ndugu zangu wana Arusha, hizo ndio salamu kutoka kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa hapa, kabla sijaenda kukaa kwenye dawati, naruhusu wazee wanne au wananchi wanne, wawili wanawake, wawili wanaume, waweze kuongea hapa. Baada ya hapo ndipo nitakwenda kwenye dawati langu tuweze kufanya shughuli. Tutaomba wanawake wawili, wanaume wawili waongee hapa, alafu ndipo na mimi niende nikaanze kuifanya kazi yangu. Tutaanza pale. Una haja ya kuja huku? Subiri huko huko mpaka uitwe. Utanyanyua mkono, subiri uitwe. Mkono wa kwanza pale. Ukitaka kuongea simama kule ndio nikupe kuongea. Ukija huku sikuinui. Kwa sababu akija huku hatapata background nzuri ya picha.
Ndio. Yeah, hataweza kupata background nzuri, alafu na audience nayo hii inakuwa kidogo iko poa.
Yeah. Haya.
Samahani Mheshimiwa Waziri, tumweke hapa kidogo kwa.
Sawa? Sawa.
Okay, sawa.
Njoo tu hapa. Wataalamu wa picha wanasema usogee hapa. Haya. Haya, karibu.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa ndugu Wilson Mongaya Ole Ngarashi.
Unajitambulisha jina, unatoka wapi, afu unaweka hoja yako.
Nashukuru waziri kwa jambo hili ambalo serikali ya Samia Suluhu imefanya. Ni jambo la faraja kwa wananchi wote, kwa uwakilishi wa watu wote waliokuwepo hapa. Sisi kero yetu ni madai ya kubomolewa barabara yetu ya Mianzini Timbolo ambayo ni zaidi ya miaka 10 sasa tunahangaika nayo. Nashukuru kwa kauli yako ya kusema umekuja kwa ajili ya kutusikiliza. Ili nisichukue nafasi kubwa, kwa sababu umeandaa nafasi ya sisi kuja kujieleza kwa ufasaha na vidokumenti zetu. Mimi nashukuru kwa ile ambalo umetutendea. Kwa hiyo naomba nafasi ya kuonana na wewe ni kuonyesha dokumenti zetu, dhuluma ambazo tumetendewa, na ofisi ya mkuu wa mkoa pia ni moja inayochangia, na mwanasheria mkuu wa serikali hapa naye ni mmoja ambaye anachangia sisi kutuzuia kupata haki yetu. Kwa hiyo naomba utusikilize mheshimiwa.
Nimekuja kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwasikilize, nitawasikiliza na mrejesho nitampelekea Mheshimiwa Rais.
Asante mheshimiwa.
Hapa.
Na nimalize nini? Watupe haki yetu.
Mheshimiwa Waziri, mimi natambulisha jina langu naitwa Musa Edward Soko.
Sauti kidogo.
Natambulisha jina langu naitwa Musa Edward Soko. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu akishirikiana na mawaziri wake na wabunge kwa ajili ya kufanya mkakati ya kuwasuru Watanzania kwa matatizo ambayo tunakutana naye kimaisha. Kwa kweli mpango hii kama ulivyosema ikiendelea, sisi Watanzania tutaondokana na shida nyingi, kwa sababu wananchi walioko vijijini wanabaki kuteseka kwa sababu hawafikii ngazi husika. Sasa wakina mama na walemavu na wale wasiokuwa na uelewa wa kisheria. Kwa hiyo tunashukuru, maana tuna matatizo nyingi ardhi, zina kesi nyingi ambazo haitatuliki kwa wakati, na tuombe kwa kuwa Tanzania yetu ni nchi ya haki na utaratibu, hata masuala ya mahakama ingeweza itafsiriwe Kiswahili kwa sababu watu wengi haikusoma English. Kwa hiyo tunapokuwa na hukumu utabaki bila kujua kinachoendelea kwako. Kwa hiyo hata swala la utafsiri kwa hukumu tunaomba, kwa sababu sisi Watanzania sio wazungu, angalau basi Kiswahili ili tupate kufahamu. Lakini jambo lingine ambayo Mheshimiwa Waziri, sisi Watanzania wengi tunaishi kiutu wa mgongo. Maeneo mengi zimechukuliwa na mashirika ambazo ingefaa kulima. Kwa hiyo tunaomba pia serikali ya Samia ambayo ni mama, ni nguzo ya familia. Kwa kuwa yeye ndio ana mamlaka na anatupenda, serikali iangalie maeneo ambayo yanaweza kaakisi wa Tanzania kwa kulima ili tuondokane na umaskini. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, tunashukuru sheria yetu ni haki, isipokuwa kesi zinachelewa nyingi sana mahakamani. Unapokuwa na kesi miaka 5 huna uwezo wa kufuatilia. Kwa hiyo utafikia mahali unafunjika nguvu, haki yako inapotea. Kwa hiyo ikiwezekana hata angalau kesi siendeshwe kwa muda mrefu, mwenye haki apewe kwa wakati bila kuumia. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ndio nilitaka nisungumize, lakini vile vile mikopo ambayo tunasikia mfuko ya Mama Samia vimewekwa masharti nzito, inawezekana watu wengine wanashindwa kufikia vile masharti. Kwa hiyo pale ambayo inawezekana kulegezwa, ilegezwe. Kama watu wengi wanapoteza vitambulisho nini, wamama wenyewe kama imelengwa na ile mikopo, kuna wengine ambayo hawajui kufuatilia, kwa hiyo wengi atakosa kupata mikopo. Kwa hiyo naomba hilo pia la mikopo ambayo Mama Samia amesema atatusaidia sisi wa Tanzania, na ijaliwe na sisi wazee, maana tunapokuwa kama mama anajaliwa, hata kuna wazee ambao hana uwezo, lakini akipata mkopo maisha inabadilika kwa nzuri. Kwa hiyo mimi hilo mimi ndio nilikuwa nazungumza, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji,
Asante.
nilifuatilia kesi ya ardhi nikashinda mahakama kuu, lakini baada ya mahakama ya msajili kile kukasa hukumu hakutoa kopi aina yote ambayo inaonyesha kwamba tulishinda. Kwa hiyo tulitaka kubasiwa ardhi.
Ndio.
Kwa tunaomba vile haki tusaidie, japo nimeshaona wanasheria, lakini kwa sababu wewe ndio mwenyewe mheshimiwa, yale maeneo ambayo si wa Tanzania tunaumia, tunaomba utusaidie.
Ongea wewe brief.
Tuko tayari, tunaungana na Mama Samia, hatuna mashaka na uongozi wake, Tunachotaka watendaji walioko ngazi za chini isaidie mama, sababu kama yeye yuko mbali, basi kuna watu wengine ambazo wanalala na kazi. Kwa hiyo tunaomba, asante.
Asante. Asante. Kulikuwa na mkono nyuma, yule kaka ulikaa pale, ulinyosha kwanza. Tukitoka hapo utakuja huyu mama hapa. Yes. Ulinyosha, nilikuona. Ukitoka hapo utakuja mama wewe. Haya. Mtaongea, msio na shida.
Haya, karibu anza. Jitambulishe, tunaenda kwa
Kwa jina naitwa Onesimo Hayo. Mimi ninashukuru kwa kupata nafasi hii ambayo mama ametupa wanasheria wa kutusaidia kwa masuala mengi ambayo yamekuwa kwamba yanakwama tunapopeleka kwenye vyombo husika, lakini ninashukuru kwamba tumepata nafasi hii. Hivyo nami nilikuwa na tatizo ambalo limekuwa linanisumbua kwa muda mrefu. Sasa nimetafuta namna kabisa ya kusaidiwa, lakini nikawa kwamba sipati. Sasa baada ya kusikia kwamba kutakuwa na msaada huu wa kisheria wa wanasheria, nami ndio nikaona kwamba afadhali nifike alafu nikatoe maelezo yangu kwa ajili ya hati miliki ambayo nimeitafuta kwa muda mrefu. Tatizo ni kwamba nimenyimwa hati miliki. Tatizo ni kwamba nimenyimwa hati miliki kutoka kijijini. Nimekuwa nikizunguka kwa muda sana, lakini nimekuwa ninakwamishwa
Toka kijiji gani?
kijiji cha Kisimiri.
Sasa wewe na wenzako toka, yani saizi jengo banda la Wizara ya Ardhi litawakuta pale. Kuna jengo la Wizara ya Ardhi sasa hivi utawakuta pale. Sawa? Esther, mtu mmoja asindikize hao pale ardhi, nitakutana nao pale. Sawa? Ustadhi hapa, alafu tutakuja kwa mchungaji. Tutaongea, msiwe na wasiwasi. Hata ningekuchagua wewe au wengine nao wangelalamika. Kwa wote mtaongea, tulieni. Mimi nimekuja, nimetumwa na Samia na siku nzima hapa. Msiwe na wasiwasi. Hata ukikaa chini, huyu aliyeongea alikuwa amekaa kule nyuma. Si nimemuona? Msiwe na wasiwasi. Haya ni maelekezo ya Samia. Lazima rais akitoa maelekezo nani anapinga?
Umetoa tena?
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sikujua.
Ila tu mnapopewa nafasi sasa, msilete historia ndefu. Ongeeni tatizo lenyewe. Yeah.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Musa Bakari, ni mkazi wa Arusha, sehemu ya Terati. Kama unavyoniona mimi ni mzee na mapengo nafikiri atakuonyesha umri wangu. Kwanza nishukuru Mama Samia, rais wetu. Ni lazima kumshukuru kabla ya hoja, kwa sababu bila yeye tusingepata fursa hii. Tumetafuta muda mrefu,
Nakushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena.
na tushukuru utaratibu uliopangwa kama hivi, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Nakuja kwenye swali, kwenye jambo lililonileta hapa. Kwanza nilitaka kuja Dodoma nikutafute wewe, bahati nzuri umefika, ni muda mwafaka. Mimi na familia yangu tuliweka mradi wa hoteli hapa katikati, hapo ni kwa ufupi, katikati ya mji. Walioko hapa wengi nafikiri wanafahamu hiyo issue. Tukakodisha ardhi ya mtu, tukaweka nyumba, tukaweka hoteli, tukaoperate kwenye miaka kama minne karibia mitano. Aliyetukodishia ardhi hiyo akafariki, akarisi mtoto wake anaitwa Anita, nimtamke kabisa hapa. Mwenye Baba yake ni Lwekaza. Nyumba, hoteli ilikuwa nyuma pale, nyuma ya New Arusha, katikati ya mji kabisa. Alipofariki, aliyotukodishia sehemu hiyo, kilichofuata ni kwamba alijificha, na tulishiriki kwenye mazishi, kwenye nini, tukifikiria kwamba tutamuona ili tupate mikataba mipya. Tulipomaliza hilo, hatukuweza kumuona. Kumbe alikuwa na mpango wa kuuza ardhi hiyo, akatuuzia ndani. Hoteli ilivunjwa mchana kweupe, serikali yote ikiona, isipokuwa namtetea Makonda, mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa mkoa, nafikiri hakuwepo, hakujua. Na nilimtafuta mpaka hivi sasa nilikuwa namtafuta, kwa sababu swala langu sio la kwenda mahakamani, ni swala la kumhoji na kumpata yule aliyetuuzia ndani, kwanza tupate konsani yake. Lakini mpaka leo sijafanikiwa. Nilifika kwa msaidizi wake, alinizuia kumuona. Familia imeathirika, wajukuu wasomi, mtoto wangu yuko Dodoma University amekosa ada. Nina mtoto ambayo ni kipofu namlea mimi mwenyewe ni mzee. Kwa hiyo tumekorapsi wote. Kesi kwa kujihami tulifungua mahakama, haijaongelewa. Tulitaka mwafaka, tulitaka usuluhishi, hatujapata fursa hiyo. Ndicho kilichokuwa kinanileta kwako Dodoma. Baada ya kumkosa mkuu wa mkoa, wanatuficha, wanatuwekea vizingiti, hawataki tumuone.
Basi nimekuja nikikaa kwenye dawati, tutakuja na nyaraka zote ikiwemo hizo za kesi, tutaliongea.
Asante sana, shukrani sana, niko nawe.
Asante. Mpe mchungaji.